Mheshimiwa Najma.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na mimi kwa upande wangu binafsi pamoja na kwamba pongezi nyingi tumetoa kupitia kamati, lakini nipongeze pia Mheshimiwa Waziri, lakini mawaziri wote waliopita toka awamu hii ilivyoingia
Baada ya hapo Mheshimiwa Profesa Kabudi na AG ajiandae.
hadi kufikia sasa hivi Profesa Maige ambaye ndio waziri wetu pamoja na watendaji wake wote. Mimi nitazungumza machache sana, niweke sawa kwa faida ya wabunge na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa vile kamati hii ya Katiba na Sheria msingi wake mkuu ni katiba, na naomba nirudie tena kwa mara nyingine katika bunge hili kwamba katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoundwa mwaka 77 ni katiba ambayo imebeba misingi imara ambayo inaweza kuliongoza taifa letu hata miaka 100 ijayo. Hilo nasema na nataka niwaaminishe wabunge na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu yaliyomo humu yameweza kudumisha umoja, mshikamano, upendo na Watanzania plus na hiyo amani na utulivu kwa muda wote wa zaidi ya miaka 40 ya kuundwa kwa katiba hii. Hilo litoshe kuonyesha kwamba hii ni katiba bora, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais ameona sio kipaumbele kwa mara hii. Kwa hiyo nikitoka hapo naunganisha moja kwa moja jambo ambalo linazungumziwa na wenzetu sana kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa heshima zote naomba ninukuu kifungu au ibara ya 74 ibara ndogo ya 7 kwa uchache sana. Kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa majukumu yake yaliyoainishwa katika ibara hii, Tume ya Uchaguzi itakuwa ni idara huru inayojitegemea. Kwa hiyo sasa mnachodai sio Tume Huru ya Uchaguzi. Kama kuna mapungufu ni katika utekelezaji, na utekelezaji unapokuwa umekwenda sivyo, sheria na taratibu zimewekwa na wenzetu mnazitumia. Mnapokuwa na malalamiko mnakwenda mnasikilizwa na mnafanikiwa. Sasa tatizo ni nini? Jina ama utekelezaji wa Tume ya Uchaguzi? Mjue hivyo sasa. Hilo ndio ukweli. Kwa hiyo anayetaka kukataa hayuko makini na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa narudi kwenye katiba na sheria. Narudi kwenye katiba na sheria, kwenye mambo ambayo yametekelezwa mwaka huu, lakini pia nirudi kwenye miaka 5 ambayo tumeanza nayo toka bunge hili limeanza, kwenye sehemu ya mahakama. Wakati tunaingia bungeni hapa 2015, Tanzania nzima ilikuwa na mahakama ambazo hazizidi 100 kwenye 80 na leo ninavyozungumza kwenye taarifa hii, Tanzania ina mahakama zaidi ya 300 ndani ya miaka 4 na kidogo. Ninaamini kabisa tukimpa Mheshimiwa Rais ambaye ndio msimamizi mkuu wa serikali na wizara zote miaka 5 ijayo, malalamiko yetu ya Watanzania tutakuwa na mahakama Tanzania nzima. Hilo nawathibitisheni, kwa sababu ikiwa ndani ya miaka 4 tumeweza kuenda mpaka zaidi ya 300, zikiwemo mahakama kuu katika mikoa mikubwa ikiwemo Kigoma, Mara, Mbeya na mengine, na Dodoma inakuja kujengwa mahakama kuu katika makao makuu ya nchi yetu, tena majengo na kila kitu, michoro imeshawekwa. Tunataka nini Watanzania? Kama zipo changamoto, Mheshimiwa Waziri, wote tunazijua, mirundikano ya kesi, kesi za criminal ambazo tunazijua zinatakiwa zisikae sana mahakamani. Hayo ni ya kufanyiwa kazi na ndio hayo tunatakiwa tushauri. Baada ya kusema hayo, napenda Mheshimiwa Spika nimalizie kwa kusema kwamba waheshimiwa wabunge tuwe na shukurani, na waheshimiwa wa Tanzania wote tuwe na shukurani. Napenda kurudia maneno haya kila ninapozungumza. Shukrani ni neno dogo sana, ukisema neno moja tu shukrani, lakini thamani yake ni kubwa sana. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu katuambia, mkinishukuru nitawaongezeni, nishukuruni nikuongezeni. Kwa hiyo sasa hata sisi wabunge tunapofanya wajibu wetu katika majimbo yetu na maeneo yetu, tukipongezwa tunafurahi na tunakuwa encouraged, tunakuwa motivated, tunazidi kufanya vizuri. Kwa nini Mheshimiwa Rais asipongezwe kwa wajibu anaochukua kwa taifa hili? Kwa hiyo na mimi kwa leo hii naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na mawaziri wake wote na watendaji wake wote katika kipindi chote tulichofanya kazi. Yote yameonekana, mimi sina haja ya kuyazungumza. Mwenye macho haambiwi ona. Watanzania tuwe na shukurani ili Mwenyezi Mungu atuongezee. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Najma Giga, kwa kweli umeongea kwa niaba yetu wote kabisa.
Maneno ambayo yanawakilisha nyoyo zetu, na wenzetu serikalini basi muyapokee kwa mikono miwili maneno haya, kwa sababu kwa kweli ndio yanawakilisha tulicho nacho mioyoni mwetu. Tunawashukuru sana.